Kinachokuja ni nini sasa? Kinachokuja huyu kocha naye anayekuja anachimbiwa kaburi, anachimbiwa kaburi, hakai.
Kwa brother, wewe hujaunga mkono kabisa kuondolewa Miguel Gamondi,
Yaani mimi nasema kabisa Yanga amefeli, amefeli sana, na hili ndio anguko lao.
na hili ndio anguko lao. Sasa hapa nipo na mashabiki na wenyewe watajielezea ni mashabiki wa timu gani na wameonaje msimamo wa viongozi wa Yanga kumpa mkono wa kwaheri kocha Miguel Gamondi. Kwanza nipo na ndugu yangu hapa, naanza na ndugu yangu wa mkono wangu wa kulia, atajitambulisha yeye ni nani na ni shabiki wa timu gani na msimamo wake ni upi kwa kilichotokea katika klabu ya Yanga. Brother, mambo ni aje?
Fresh, habari ya kwako?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida namshukuru Mwenyezi Mungu.
Fresh mwanangu, hebu ongeza sauti kidogo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Oh, kwa majina naitwa Jordan
Umeamua watu wa Yanga wanakwenda na maji.
hapa, shabiki wa Yanga kindakindaki. Tunazungumzia sakata la Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga ambaye alikuwa mwanzo kocha mkuu, sasa hivi hayupo tena sababu Yanga washampa mkono kwa heri. Kwa maoni yangu na kwa mawazo yangu, kwa kumpa mkono wa kwa heri Miguel Gamondi, mimi kwangu naona ni sahihi kwa sababu ni kwa nini sahihi iko hivi? Miguel Gamondi sio kwamba alikuwa ni kocha mbaya sana, hapana, na mazuri yake nayo, lakini kuna wakati unapoangalia gemu unaona kuna baadhi ya wachezaji hawapo katika mchezo, lakini yeye bado anaendelea kuwaruhusu wao katika mchezo wanacheza. Kuna wengine ambao wanacheza vizuri anawatoa, wengine ambao wamepotea kwenye gemu anaendelea kuwaacha wacheze, wakati unajua kabisa gemu hii imezidiwa, kunatakiwa wachezaji fulani waongezeke ili waongeze nguvu, ila yeye hafanyi hivyo inavyotakiwa. Umeona, kuna wachezaji wazuri hawapi nafasi. Ukiangalia kama Baleke ni mchezaji mzuri sana, apewi muda mrefu wa kucheza, anaanza na Dube, wakati mwingine Dube anakuaga muda mwingine mechi haimkubali na mkataa. Kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili afanye maamuzi kumpata Baleke dakika zilizobakia hizo dakika 45 za pili, na sisi tumuone je ubora wake ukoje. Lakini mchezaji mzuri tunamuona alikuwa katika upande wa pili, alikuwa anacheza vizuri, tualifikisha magoli mengi misimu aliyokuwa katika hiyo timu ambao mpinzani wetu, umeona. Lakini amekuja kwetu hapati nafasi kama alivyokuwa anapata kule, na sisi tulikuwa tuna hamu, tuna shauku tumuone na sisi tujiridhishe kiwango chake kikoje kwa sasa hivi, lakini afanye hivyo kocha.
Kwa kosa la kocha kwa wewe ulioliona ni kutokuwapa nafasi wachezaji ambao wewe unawaamini alafu yeye hawaamini.
Ndio kwa sababu gani hao wachezaji ambao wamekuja pale Yanga ni wachezaji wazuri, kwa sababu tunawafahamu sisi profile zao.
Lakini yeye ndo anakuwa nao mazoezini, na maana yeye ndo anafahamu huyu ni mchezaji mzuri, huyu hafai kwenye mechi. Wewe unajuaje anachokifanya Baleke mazoezini?
Kama mchezaji amesajiliwa katika klabu, basi ameaminiwa ni mchezaji ni mzuri, basi sawa. Kama kashaaminiwa ni mchezaji mzuri, basi kama kocha wewe unataka kutuambia kama mchezaji hafai, basi mpange tumuone, na sisi mashabiki tujiridhishe kama mchezaji kweli hafai. Sisi tumeona wachezaji wengi wamesajiliwa, kwa mfano upande wa pili kama kina Jobe alikuwa anapewa nafasi anajigonga gonga, tumeona kweli pale hamna nini, hamna mchezaji. Lakini sisi kwetu tunataka tuone, tujiridhishe kuona Baleke huyu hapa ameanza kacheza dakika ambazo za kutosha kabisa, sio wenyewe mashabiki tumejiridhisha huyu mchezaji kweli kiwango chake akiruhusu kuendelea katika klabu yetu, lakini kocha hafanyi hivyo, anamweka benchi. Sasa mimi na wewe kama sasa hivi bwana Shomari ana muda mrefu acheze aanze, lakini bwana kipindi cha Nabi alikuwa na perform vizuri tu, alicheza mpira mzuri, ile sio tulikuwa tuna enjoy tuna fly mechi za kimataifa tu bwana alikuwa anaanza, lakini sasa hivi hata friendly match bwana tunamwona aanze.
Kuna siku na wewe kwenye morale ya goalkeeper, kwa hiyo yako focus.
Umeona? Sasa tujiulize maswali mara mbili mbili, imekuwaje tena?
Brother, umeunga mkono kuondolewa kwa kocha Miguel Gamondi?
Ndio, mimi nimeunga mkono, ni mipango sahihi kwa uongozi wetu.
Basi fresh. Huyu ni ndugu yangu upande wa Yanga. Upande wa kushoto hapa na ndugu yangu naye atajitambulisha yeye ni shabiki wa timu gani na msimamo wa klabu ya Yanga kumpa mkono wa kwaheri Miguel Gamondi kwake yeye ameupokeaje? Brother, mambo ni aje?
Safi kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Emmanuel Bakari, kwa jina maarufu naitwa Mwalimu Kashasha.
Bwana
Kashasha, mchambuzi wa soka.
kuna mwalimu Kashasha mchambuzi wa soka. Yes. Sasa wewe kama mwalimu Kashasha nategemea kupata madini mengi sana kutoka kwako. Yanga wamempa mkono wa kwaheri Miguel Gamondi. Mtazamo wako ni upi?
Okay, mtazamo wangu mimi binafsi nimeenda kuona sasa anguko la Yanga. Binafsi namtupia lawama moja kwa moja rais wa Yanga Engineer Hersi. Hili ni kosa kubwa alilofanya kwa sababu mimi nazungumzia mpira, sio kocha.
Yes, ongelea mpira brother.
Gamondi mwaka jana amechukua ubingwa. Hatujaona hizi lawama zote zilizotokea baada ya kufungwa. Issue ni kufungwa mechi mbili, lakini kuna sababu zinasababisha kufungwa hizi mechi mbili. Mimi binafsi nikiangalia kwa upande wa Yanga, ana wachezaji muhimu sana ambao wamesababisha kupoteza hizi mechi mbili.
Nakuhitaji dokta. Dokta, usiondoke. Ndio utoe maoni kidogo kuhusu Gamondi.
Mfano, yuko Baka, yuko Jobu, yupo Pasi Yao Yao, yuko Boka. Hao wote hawakuhusika katika hizi mechi mbili kutokana na matatizo mbalimbali, majeruhi, wengine wakiwa wanatumikia adhabu, lakini hao ndio wachezaji muhimu kweli ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa sababu ya kupoteza mechi sio Gamondi, ni baadhi ya wachezaji muhimu ambao hawakuhusika katika hizi mechi mbili Yanga ambazo zimefanya vibaya. Kitendo cha Yanga au uongozi wa Yanga, mimi nasema wamekurupuka kufikia haya maamuzi ya kumfukuza kocha. Binafsi mimi ni mshabiki wa Simba, niseme ninachekelea kwa anguko lao ambalo naliona mbele.
Wewe unaona sasa ni Yanga imeanguka rasmi.
Yanga imeanguka rasmi kwa sababu kwanza kipindi hiki sio cha kufanya mabadiliko ya benchi ya ufundi, ni kosa kubwa sana. Mimi nashangaa Engineer Hersi imekuwaje amefeli. Tena naongea kwa uchungu sana, kama vile mshabiki wa Yanga, lakini kwa ndani mimi nasema ni vizuri sana, anguko lao kwetu ni furaha na watalijutia. Kesho kutwa tu kuna mechi ya kimataifa, unabadilisha benchi ya ufundi, unategemea nini? Maana yule kocha anayekuja ana falsafa yake. Je, hamjui mchezaji huyu anafiti hapa? Kinachokuja ni nini sasa?
Juma, njoo jiwe hapa.
Kinachokuja, huyu kocha naye anayekuja anachimbiwa kaburi, anachimbiwa kaburi, hakai.
Kwa brother, wewe hujaunga mkono kabisa kuondolewa Miguel Gamondi.
Yaani mimi nasema kabisa Yanga amefeli, amefeli sana, na hili ndio anguko lao.
Na hili ndio anguko lao. Eh bwana, hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Labda nikukumbushe tu, baada ya Yanga kupoteza ndani ya michezo miwili, amefanya maamuzi makubwa mawili. Amuzi la kwanza ni kuhama uwanja wa Azam Complex na maamuzi mengine ni kumfukuza Miguel Gamondi. Tutaona mengi. Sijui jambo gani lingine litatokea. Mimi ni Mwalimu Masingisa na hii ni Masi Sport. Usisahau kulike, comment na kusubscribe.